Hashim Sabuni au Bright.
Wakati moto huu unatokea ulikuwa wapi?
Mimi nilipigiwa simu, nilikuwa niko nyumbani kufanya kodi. Sababu mimi wakati natokea hapa, yani moto ndo bado unaanza, hata kibanda changu hapa kilikuwa bado hakijakaribia, lakini gari ilikuwa ni moja mpaka moto maji yameisha mpaka ameenda, mpaka saizi ndo anarudi. Muda mrefu kweli.
Ni vitu gani ambavyo umeunguliwa na huu moto?
Ni material hapo, kuna yani ni material ya kuna rangi, kuna ni vitu vingi vya hardware.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon Atanasi.
Ndugu Simon, unaweza kuniambia kwa haraka haraka moto wakati unatokea ulikuwa wapi, na unaweza kuniambia ni vitu gani ambavyo umeathirika kutokana na huu moto?
Vitu ni vingi sana. Kuna milango, kuna maframe ya na mbao kwa ujumla. Kwa hiyo ni vitu vingi vimeungua.
Pengine unaweza kukadiria ni vina thamani kiasi gani?
Inakuja kama milioni 40.
Kuna milango imeungua, kuna mashine za kulanda mbao, mashine za urembo, za kila kitu, na vifaa vyote vya kufanyia kazi vya mafundi vyote vimeungua. Kuna kiduka kidogo cha rangi chote nacho kimeteketea, huwezi kutoa kitu hata kimoja. Watu wamejaribu kujaribu kufanya kuokoa, lakini kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa umetuzidi nguvu. Watu wamejaribu kuzima moto na maji na mchanga, lakini imeshindikana, umewazidi nguvu.
SP Deus Shata ni OCD wilaya ya Kawe. Kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari kwamba hapa kumetokea na janga la moto. Moto umeteketeza workshop hizi ambazo ni za mafundi seremala, wajasiriamali, wenye kikundi, wana kikundi chao. Moto umetokea majira ya saa 4, lakini mpaka sasa unaendelea. Ndugu zetu wa fire wamejitahidi, wamefika hapa, wamezima. Baada ya kuzima wameondoka na kufuata maji. Kwa hiyo bado tunaendelea hapa kuhakikisha kwamba jeshi la polisi na kushirikiana na wadau wenyewe kuhakikisha kwamba angalau moto hauenei katika eneo lingine na kuleta madhara makubwa zaidi.
Yanapotokea majanga kama haya, nini unachoweza kuambia?
Kwanza tuchukue tahadhari. Majanga kama yakitokea tuchukue tahadhari, usalama wetu kwanza, usalama wa kila mtu. Halafu tutoe taarifa kwa vyombo mbalimbali na hasa ndugu zetu wa fire ili kuwahi na kuja kuhakikisha kwamba moto unazimwa ili usienee katika maeneo mengine. Lakini pia tutoe katika vyombo vingine kama vile ndugu zetu wa TANESCO ili kuhakikisha umeme unakatwa tusije tukaletea madhara makubwa zaidi na mlipuko mkubwa wa maji.
Naitwa Inspector Kulwa Nzelekela, ni kamanda in charge wa tukio. Tumefika hapa saa 5:20, ndio muda ambao tumeanza kupambana na moto huu. Mpaka sasa hatujabaini chanzo kwa sababu ni bado tunaendelea kupambana na tukio hili.
Ni athari ipi ambayo imetokea ambayo umeishuhudia? Ni yapi madhara gani wananchi wameyapata kutokana na huu moto?
Athari iliyopatikana kwamba mali zimeteketea, na athari ni kubwa kutokana na kwamba eneo lenyewe kwanza kwa kijumla kwa upande wa nyuma wa lile eneo ni squatter area. Kwa hiyo ni eneo ambalo wajasiriamali wadogo wadogo wanatengeneza fanicha za aina mbalimbali. Mpaka sasa hivi tulichojaribu kupambana nacho ni kuzuia moto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa kiasi gani imefanikiwa kuuzima moto wenyewe?
Mpaka sasa tunasema asilimia zaidi ya 90. Kwa wananchi ni kwamba yanapotokea matukio awali, kabla ya kuchukua jitihada zozote, tunatakiwa kwanza kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kuja kupambana. Lakini mara nyingi linapotokea tukio, wananchi wengi wanaanza kwanza kuokoa mali zao kabla ya kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na hii mara nyingi inapelekea kwamba kufika katika eneo la tukio unakuta kwamba kama ni nyumba au kiwanda kimeshateketea, kwa sababu mara nyingi kwanza wanaanza kutoa vifaa vyao, baadaye inawezekana akapita mpita njia ndo anatoa taarifa zimamoto na uokoaji, lakini sio wale wahusika sahihi.
Ama ni tahadhari gani sasa wanapaswa kuchukua ili moto unapotokea?
Tahadhari ya kuchukua unapotokea moto, kwanza kupiga simu namba 114 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.